Mfalme, kuna nini? Kwani uko wapi?
Mfalme, uko kwako, wewe tatizo nini?
Hata sijui.
Hujui?
Ndiyo, sijui.
Na kama hujui, ni kipi kimekufanya upige kelele?
Pole sana mfalme, jipumzishe, sisi tupo kwa ajili ya kulinda wewe.
Pumzika mfalme, hizo ni ndoto tu za kawaida.
Sawa sawa, imarisheni ulinzi.
Shikamoo mama.
Mama, shikamoo. Oh, kumbe Zuhura.
Ndiyo mama, shikamoo tena.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo mama. Mama, akili yako inaonekana iko mbali sana.
Zuhura, mimi ni mtu mzima, mawazo kwangu ni lazima.
Unachokisema ni kweli mama, lakini inaonekana ukiwa mbali sana.
Zuhura mwanangu, kwenye njia ya nyoka ni ngumu sana kumpata panya.
Kwenye njia ya nyoka?
Ndiyo Zuhura, ni ngumu sana kumpata panya.
Mbona sijakuelewa mama?
Ni kweli, huenda huu utungo haukuhusu.
Utungo tena?
Ndiyo, utungo.
Huo utungo nao ni nini?
Wewe ni mtoto mdogo, ni ngumu sana kunielewa.
Ndio maana nakuuliza ili nipate kujua mama.
Kuhusu utungo nitakuelezea siku nyingine Zuhura.
Na kuhusu njia ya nyoka nayo?
Hiyo ni kweli, siwezi kukosa mawazo, maana mimi ni kama huyo panya niliyekuambia.
Kivipi?
Mimi na wewe ni panya na nyoka ni mfalme. Nadhani umenielewa.
Sasa naanza kukuelewa. Kumbe unarejelea mfalme?
Ndiyo, ni yeye.
Mfalme ni mbaya sana shangazi.
Ndiyo maana nikasema ni ngumu sana kumpata panya kwenye njia ya nyoka.
Nimekuelewa sana hapo mama.
Haya sawa, wacha niwahi nyumbani. Tuonana tena siku nyingine.
Hata sijui yani natamani gani,
Haya sawa, salimia sana.
Haina shida.
hata sielewi hapa kijijini, sijui nihame niende mbali ama nijitoe hapa duniani, sijui nihame niende mbali ama nijitoe hapa duniani, yani sijui mi natamani gani, yani
Siwezi kubali kuishi katika hichi kijiji hata iweje. Afadhali nikafie katika kijiji cha Ikumba. Hawezi muua Jelo alafu niishi nao. Acha nikaishi nikiwa mateka kijiji jirani. Kwaherini marafiki zangu, sidhani kama nitawaona tena. Kwaheri ya kuonana.
Sudi, Chacha, Katepa, kuna kitu nataka kuwakumbusha kidogo. Licha ya adhabu yoyote nitakayoitoa kwa mwanakijiji atakayepatikana akitoroka katika kijiji changu, sitaki mchezo. Hukumu ya kuwa mtumwa itamuhusu.
Sawa mfalme, kila unachokipanga sisi tupo kwa ajili ya kukitimiza.
Vizuri sana, unaweza kwenda.
Hata sijui yani natamani gani, hata sielewi hapa kijijini, sijui nihame niende mbali ama nijitoe hapa duniani.
Hivi naweza fanya nini ili kuepukana na hii hali? Maana kiukweli nimechoshwa na hii hali. Yaani hapa naikosa amani kabisa. Nikisema nitoroke inaweza kuwa hatari zaidi, maana mfalme roho yake naijua. Kile kitendo cha kujifanya shujaa wakati wa Jelo kuuawa kinatafuna sana moyo wangu. Nifanyeje sasa? Natamani ningekuwa mfupi, nisingechaguliwa kuwa mlinzi hapa.
Na saa hii ningekuwa na wenzangu nikipigania haki ya kijiji cha Ilumba. Ona sasa najilaumu peke yangu, alafu hakuna askari hata mmoja anayenisikiliza. Ni maisha gani haya? Na ni wapi kijiji chetu chaelekea sasa? Sidhani kama Mfalme Bonoko ametumwa na Mungu. Yule ni kama msaidizi wa shetani. Natamani sana kukaa mbali na hili eneo, lakini siwezi. Mauti unaweza nihusu.
Wewe unaenda wapi?
Naona kabisa kunaweza kuwa na tukio lingine la kutisha, maana hii mikao ya mfalme na walinzi wake sielewi kabisa. Ee Mungu, waokoe wanakijiji, maana najua wako kwenye hatari kubwa.
Kwani naongea na nani? Nakuuliza unaenda wapi?
Hapana.
Hapana nini? Na mzigo ulionao wa nini?
Ni nguo, mfalme.
Nguo? Ina maana ulitaka kutoroka?
Hapana mfalme.
Sasa hizo nguo unaenda nazo wapi?
Hizi nguo sio zangu mfalme, nilifanya kuziazima na hapa ndo nazirudisha.
Lakini kwa sababu ya nguvu za mfalme nikajitia shujaa na kuhusika kwenye kifo chako, ila nakuahidi sitokubali tena kuona kitu kama hicho. Nenda salama ndugu yangu, Mungu akuweke mahali pema.
Sasa sikiliza, sitaki kujua hizo nguo ni za nani. Hapo ulipofikia komea hapo hapo, rudi huko ulikotoka.
Sawa mfalme.
Na ole wako nikupate tena sehemu kama hii, utamfuata mpuzi mwenzio. Shenzi mkubwa wewe.
Yani kwa kosa moja,
Mfalme kauae,
oh, kwa kosa moja,
mfalme kauae,
unyonge unyonge,
kwetu kijijini unyonge,
unyonge unyonge,
kwetu kijijini unyonge,
yani kwa kosa moja,
kauae, mfalme kauae,
oh, kwa kosa moja,
Hodi huku.
Karibu, niko huku nyuma.
mfalme kauae,
oh, kwa kosa moja,
kauae, mfalme kauae,
unyonge unyonge.
Habari za hapa?
Za hapa njema, sijui za huko.
Huko pia kwema. Haya, wako wapi hawa?
Unazungumzia Tausi na Sauda?
Ndiyo dada, nazungumzia hao.
Hawa wameenda kwa maji muda si mrefu.
Haya sawa, nimeuliza tu maana naona pako kimya.
Hawapo. Alafu mama Kisamba, umefanya vizuri kuja.
Nimefanya vizuri kuja?
Eh, tena sana.
Kwani kulikoni dada?
Kitendo alichokifanya mfalme kwa kweli alikudharau.
Kivipi dada, mbona nakosa kukuelewa?
Yaani anajua kabisa mwito hauna watu wazima,
Sudi, nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji nikwambie.
Kuna jambo
Ndiyo, kuna jambo tena la muhimu sana.
linamuhusu mfalme?
Hata kama, lakini halipaswi kumfikia yeye moja kwa moja.
Ni jambo gani?
Jambo lenyewe linahusu sisi walinzi.
Sisi walinzi? Sawa, nakusikiliza.
Sudi, najua unatambua kuwa tulikula kiapo.
Ndiyo Bimba, nalikumbuka hilo.
Kama una kumbukumbu nzuri, unakumbuka tulikula kiapo tukasemaje?
lakini akaamua kujichukulia maamuzi.
Namaanisha kunyongwa kwa Jelo ama?
Ndiyo mama Kisamba, kwa kweli alitudharau,
Ama ameamua kubadilisha sheria na kuleta zake?
lakini ni haki kila mwanakijiji kujua mabadiliko ya kijiji. Kwa hiyo alifaa kutuita kabla ya kufanya alichokifanya.
Uongozi tushamharibu kichwa tayari. Anachokiwaza ni kuhusu yeye mwenyewe, wanakijiji watajua wenyewe.
Haya, tuendelee kumwomba Mungu, maana kwake hakuna kisichowezekana.
Tutamlinda mfalme maisha yake yote na sio kuenda kinyume na yeye.
Umesema sio ruhusa mtu
kwenda kinyume na mfalme.
Ewa. Sasa mbona baadhi ya walinzi wenzetu wanataka kwenda kinyume? Ni nani huyo? Sudi, mimi nahisi huyu Kisato ameanza kuchanganyikiwa.
Ni sawa, ngoja nirudi kwangu. Nilikuwa napita nikaona nikusalimie.
Nashukuru kwa hilo, msalimie Samba.
Haina shida, tutanisalimia na hawa wakirudi.
Haya, sawa.
Bimba, ulimkuta akifanya nini? Au alikwambia nini?
Juzi tukiwa pale gerezani alimponda mfalme hata sijui anamaanisha nini.
Ala, kumbe hata kwako.
Kwani na wewe alikwambia?
Ndiyo, aliniambia eti analalamikia vitu ambavyo mfalme anavifanya.
Hata mimi aliniambia hivyo.
Sasa sikiliza Bimba, itabidi tuwe makini na huyu.
Unaoyasema ni kweli, lakini itabidi tukae naye tumsihi aachane na haya mambo.
Unadhani atatuelewa?
Huenda akatuelewa, maana akiendelea hivi sidhani kama atatoboa. Kwa Bonoko atauawa.
Hilo ni kweli. Sasa itabidi tuzungumze naye.
Tujaribu kufanya hivyo, tuone kama tutamnusuru na kifo.
Sawa, nimekuelewa Bimba.
Vizuri sana, basi tunaweza kwenda.
Yani kwa kosa moja,
Sawa.
Kauae, mfalme kaua.
Kwa kosa moja,
Kauae, mfalme kauae.
Unyonge, unyonge,
Kwetu kijijini unyonge,
unyonge, unyonge.
Yaani sijaiona marafiki wanafiki kama nyinyi.
Sisi?
Eh, nyinyi.
Unamaanisha mimi na Datausi ama?
Ndiyo.
Haya, tuambie tulikosea wapi sisi mpaka unaamua kutamka maneno makali kiasi hicho?
Hata sijui nianzie wapi, maana ni kitu sikutegemea kitokee kabisa.
Ungeniambia basi nikajua ni wapi tulipokosea.
Kwa hiyo anajifanya hujui lolote, si ndio?
Sio kujifanya Karembo, laiti ningelikuwa najua nisingekuuliza hilo.
Yaani mkose kuniona karibia wiki mbili tatu, lakini mkaona kufika nyumbani ndio shida.
Hata sijui yani natamani gani, hata sielewi hapa kijiji.
Dama, Dama, we Dama.
Kikweli umenishtua sana Zuhura.
Hata sijui yani natamani gani, hata sielewi hapa kijiji.
Nilikwambia achane na mawazo, lakini wewe unisikii. Kama unavyokaa kinyonge.
Hata naelekea kusahau sasa, ila kuna jipu lingine kidogo litoboke likiwa bichi.
Jipu tena?
Ndiyo Zuhura, jipu tena limebakia kidogo tu.
Sauda, niliumwa mwenzenu karibia kufa, lakini sikuwaona kamwe.
Pole sana Karembo, pilika pilika za mfalme zilitutia kitumbo joto. Kikubwa zaidi ni wewe kutusamehe. Waweza nieleza kwani shida ilikuwa nini dada?
We acha tu Sauda, yaani mwili wote kuuma na kuhisi baridi ile ya mwisho.
Pole sana Karembo, maadhali umepona. Acha Mungu aitwe Mungu.
Kwa sasa namshukuru Mungu nishapona, ila sitaki hii tabia ijirudie tena.
Haya, niambie, jipu gani hilo?
Ndugu yangu, hata sijui nianzie wapi yani.
Unaweza anzia popote, bora nielewe.
Rafiki yangu Zuhura, yaani kidogo leo tu nianguke kwenye mdomo wa mamba.
Kivipi Dama?
Kidogo tu leo mfalme anikamate.
Akukamate?
Ndiyo Zuhura, yaani nimenusurika kifo.
Kivipi Dama? Mbona unanichanganya?
Leo nimejaribu kutoroka Zuhura.
We Dama, alafu ikawaje?
Nimekuelewa sana rafiki yangu Karembo, hilo jambo halitojirudia kamwe.
Haya sawa, tuendelee na kilichotuleta, maana naona muda umetupa kisogo.
Haya, haina shida.
Mfalme akanikamata rafiki yangu.
We Dama, mbona unapenda kufanya hatari hivyo?
Mimi siwezi kuishi katika hichi kijiji tena, bora nitoroke tu.
Unaona sasa madhara yake. Haya, mfalme akasemaje baada ya kukamata?
Nimejaribu kumdanganya, ila Mungu naye akawa upande wangu.
Dama we, mimi naomba achana na mambo kutoroka tafadhali.
Nakuelewa Zuhura, lakini naishije katika hichi kijiji?
Nilikwambia ujifunze kusahau, maisha mengine yaendelee.
Nimekuelewa Zuhura, nitajitahidi nirudi katika hali yangu ya kawaida, ingawa moyo hautaki.
Ushinde moyo wako sasa, alafu utaona faida yake.
Ni sawa, nitafuatilia ushauri wako.
Itakuwa vizuri. Haya, acha nielekee zangu nyumbani, tuonane siku nyingine.
Haya Zuhura, haina shida.
Hata sijui yani natamani gani, hata sielewi hapa kijijini. Sijui nihame niende mbali ama nijitoe hapa duniani. Sijui nihame niende mbali ama nijitoe hapa duniani. Yani sijui mi natamani gani, yani sielewi hapa kijijini.
Walinzi,
Ndio mfalme.
naomba mtupishe kidogo.
Sawa mfalme.
Mfalme wangu,
Naam, malkia wangu.
licha ya ufalme na umalikia, ujue nakupenda sana.
Nalifahamu hilo bi mfalme, ndio maana nikiwa na wewe najihisi sayari tofauti sana.
Jamani mme wangu, mbona hujawahi kuniambia?
Wakati mwingine ufalme unanifanya kuwa jasiri. Hata kwenye mapenzi naona nikiongea hivyo utaniona dhaifu.
Hapana mfalme, mimi mkeo wakati mwingine natamani kusikia maneno mazuri kutoka kwako.
Haya sawa, nimekuelewa sana malkia wangu.
Nilichokuitia hapa, cha kwanza ni kukuomba msamaha.
Msamaha?
Ndiyo Karembo.
Tausi, mbona sikumbuki uliponikosea?
Naelewa, ila kwangu mimi nahisi kuhukumika.
Mbona mimi sikumbuki chochote?
Lazima usikumbuke, ila mimi nahisi kukereketwa mwenzio.
Alafu mfalme wangu, kuna kitu nataka kukutahadharisha.
Ni kitu gani hicho malkia wangu?
Kufikia sasa, itabidi uwe makini sana mfalme.
Kwa nini kipenzi changu?
Kadri siku zinavyosonga, si kila mwanakijiji anakutakia mazuri mme wangu.
Nalitambua sana hilo.
Basi kama unalitambua hilo, waambie walinzi wakae makini sana. Sitaki kukupoteza mfalme wangu.
Leo kweli nimeamini unanijali sana malkia wangu.
Basi itabidi unikumbushe uliponikosea, maana sikumbuki chochote.
Karembo, pole tena pole sana.
Pole ni ya nini Tausi? Mbona sikuelewi?
Kuna kitu niliambiwa na Sauda, na hicho kitu kilitoka kinywani mwako
Kitu kuhusu nini?
kuhusu kuumwa kwako Karembo.
Mimi hadi nasahau, ila sikufikiria mnaweza kwa hivyo.
Ndio maana nikatanguliza samahani. Karembo, makosa aliumbiwa binadamu. Sasa kwa nini tusikosee?
Hata kama, lakini ndo kunisahau kabisa.
Sio kukujali tu, hata kukupenda sina kipimo. Ndio maana sitaki na wewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Kwanza nahitaji useme chochote kile nikufanyie kwa wakati.
Kweli mfalme?
Ndiyo kipenzi changu, kwani uniamini?
Hapana mfalme, wala sina maana hiyo.
Usinitilie shaka kulitimiza jambo lako, ni kufumba na kufumbua macho tu. Kwa hiyo unaruhusiwa kusema chochote kile.
Sawa, mimi ninachokitaka ni wewe kuishi maisha marefu mfalme wangu.
Hicho tu.
Ndiyo mfalme, kwani wewe unaona hakina thamani kwako?
Hapana, sina maana hiyo. Kwanza kina thamani kubwa sana.
Hilo ndio linalonihukumu. Mimi ndio mkubwa, nilifaa kuwa kipaumbele, lakini wala sikufanya hivyo.
Hatufai kuishi hivi. Kumbuka majaribu ni ya Mungu, huenda kwa zamu. Leo kwangu, kesho kwa mwingine.
Ndiyo, fumba macho, utahisi vyenye utapokea. Unaweza fungua.
Asante mfalme wangu kwa zawadi nono.
Yaani kwa ufalme wangu wote, nikianza kusikia sauti yako ya mahaba nakosa ujanja kabisa.
Hivyo ndo vizuri. Alafu juzi Uliwafunza wanakijiji funzo la uhakika hadi ukanifurahisha.
Maana tayari mkosa ashalitambua kosa lake.
Basi kuwa huru, mimi niliwasamehe hata msijali.
Pole sana, maana hata ile siku tukiwa pale kwa mfalme nilichanganyikiwa hadi nikakosa kukuuliza.
Enyewe niliwaelewa, maana ile hali haikuwa rahisi.
Basi nashukuru kwa msamaha wako Karembo, na kuahidi hilo halitajirudia.
Haina shida.
Ni lazima wajue ufalme ni wangu, sio wa baba, na wakiendelea na mimi sitoacha.
Nakupenda sana mfalme wangu.
Nakupenda pia malkia wangu.
Uweke moyo wako huru na ujue sina chuki na nyinyi.
Asante sana, tunaweza kwenda, ila baadaye nitakupitia tuende kwa maji.
Ni sawa, nitakuwepo nyumbani.
Haya, sawa.
Kweli nimeamini hakuna kitu chenye nguvu zaidi hapa duniani kama mapenzi.
Hivi Chacha, unakielewa anachokiongea Sudi?
Hapana, nakisikia tu lakini sikielewi.
Sudi, wakati mwingine ukianza neno jifunze kuanza na kichwa, usirukie kwenye mkia.
Kuanza na kichwa kivipi Katepa? Mbona kama unanidharau?
Sudi, hebu jifunze kuelewa mambo. Sijaona dharau hapo.
Nianze na kichwa sio mkia. Sina maana maneno yangu hayaeleweki.
Jerome, hivi umefikia wapi kuhusu kina Sauda na Tausi?
Ndugu yangu Samba, wala sijafikia popote. Najaribu kutafuta cha kufanya lakini nashindwa.
Bado mapema. Sidhani kama unaweza shindwa na cha kufanya. Acha kuwa mvivu wa kutumia akili yako.
Hapana Sudi, hatujaelewa unachokimaanisha, wala sikuwa na maana mbaya.
Kusema mapenzi yana nguvu zaidi ndio kukosa kuanza na kichwa?
Sudi, hatujaongea kwa ajili ya kutafuta ugomvi. Nimemwelewa sana Katepa.
Umemwelewa kivipi?
Alitaka kujua ulichokiongea mlengwa ni nani.
Anachokiongea Chacha ni kweli, sikuwa na maana mbaya Sudi.
Oh, basi sawa. Mimi nilikuwa namrejelea mfalme.
Mfalme?
Ndiyo Katepa.
Mfalme ana nini? Mbona umeanza kumsengenya mapema? Si tumetoka hapo sasa hivi?
Wala sina maana mbaya pia.
Hivi kwani wewe umefikia wapi?
Mimi sijafanya chochote, ila nina wazo.
Ni wazo gani hilo Samba? Hebu niambie, kama ni zuri basi lipitishwe.
Itabidi tuanze kuwachunguza ili tujue nini kinaendelea hapa, maana hii hali inaleta utata sana.
Sasa tunaanzia wapi kuwachunguza wale? Na wale ni watoto wadogo tena wa kike.
Sasa Sudi, maana yako ni gani hapo?
Vinashangaza sana.
Sudi, nini hicho?
Yaani Mfalme Bonoko na ukali wake wote kaamua kutoa ulinzi ili mradi tu aongee na malkia wake.
Oh, kumbe ulikuwa huko Sudi. Hata usishangae, mimi naamini vile ndo mapenzi yalivyo.
Lakini Katepa, mfalme ana maadui wengi sana kwa sasa. Sidhani kama anafaa kuendekeza mapenzi kwenye hili.
Ukumbuke yule ni malkia wake. Sasa mnahitaji upendo wa mume autoe wapi kama mume atakuwa mbabe muda wote?
Chacha, kama naona kwa ukweli kwa mbali.
Hakuna ukweli pale. Tunafaa kuwa imara sana na mfalme, maana anawindwa kama swara sana.
Hilo limeeleweka Chacha. Tusikubali chochote kimdhuru mfalme, na mlinzi yeyote atakayekwenda kinyume na mfalme, yeye ataishi akiwa adui yangu.
Najua kuna watoto wadogo, lakini wale walionayo yanaweza kuwa makubwa sana.
Sasa tunawachunguza vipi?
Fanya mpango uongee na Sauda, alafu na mimi nitajitahidi kuongea na Tausi.
Sasa Sauda nitamwanzia wapi kumdadisi?
Acha kuwa na moyo wa kukata shauri mapema Jerome. Fikiria utakavyomwanzia.
Kwanza mimi naapa kumtumikia mfalme hadi kifo changu.
Enyewe tulikula kiapo juu ya hilo, sioni mtu kulipinga.
Hilo ni kweli, tunaweza kwenda.
Yani kwa kosa moja,
Mfalme kaua,
oh, kwa kosa moja,
mfalme kaua.
unyonge, unyonge,
Acha nitajaribu tuone itakuwaje.
Jerome, wewe ni mtu mzima, tumia akili yako ya kiutuzima kumdadisi kwa kina, huenda akaropoka.
Hakuna shida Samba, mimi nimekupata na nakuahidi hakuna kitakachoshindikana.
Na kuamini Jerome, na mimi pia nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumdadisi Tausi, nione kama nitapata habari mpya. Kufikia hapo tunaweza kwenda.
Sawa.
unyonge,
Kwetu kijijini unyonge,
yani kwa kosa moja,
mfalme kaua,
oh, kwa kosa moja,
mfalme kaua,
oh, kwa kosa moja,
mfalme kaua.
unyonge, unyonge,
Kwetu kijijini unyonge,
unyonge, unyonge,
kijijini unyonge.
oh, kwa kosa moja,